Serikali imeanza awamu ya pili ya mikakati ya kukabiliana na kusambaa kwa COVID-19 nchini kwa kuelekeza juhudi zake katika kaunti. Vifaa 12,000 vinapelekwa katika kaunti mbalimbali kuimarisha shughuli ya kupima wananchi, huku maeneo yenye hatari zaidi ya maambukizi yakiwemo ya Nairobi yakipewa kipaumbele. Kufikia sasa kaunti 21 zina visa vya maambukizi, huku idadi ya jumla ya maambukizi ya virusi vya corona nchini ikiwa 216. Daniel Mule anatufungulia jamvi letu la NTVJioni.
Wizara ya Afya imesema inahitaji zaidi ushirikiano na serikali za kaunti kukabiliana na maambukizi ya COVID-19, hasa sasa ambapo idadi ya maambukizi katika kaunti mbalimbali imeongezeka.
Despite the measures we have put in place, we are already witnessing a phenomenon where the virus is increasingly moving to counties. I think in the last few days you've seen the numbers in the different counties are on the rise. The virus is now domiciled across the length and breadth of our republic, from down south in Kilifi to Mandera in the north, from the west in Vihiga to Kitui in the east, bringing the total number of confirmed cases in the country to 216.
Sasa Wizara ya Afya imeamua kuelekeza nguvu zake katika kaunti katika kupima wananchi katika maeneo yao ya makazi.
In Nairobi, for instance, we shall prioritize the quarantine centers, hotels, isolation facilities, and hospitals. These form our top four priority in Nairobi. Kibera has been identified, and we shall also have prioritized testing in that cluster. In Mombasa, we are deploying 1,000 testing kits, and the same will happen in Mandera and Siaya counties. In total, the first phase of mass testing will see approximately 12,000 testing kits deployed to target areas in the next few days.
Kadhalika, serikali imewataka Wakenya kuvumiliana wakati huu mgumu ili kupunguza idadi kubwa ya visa vya dhuluma za kijinsia na ugomvi wa kinyumbani.
And we also want to remind everyone that the law has not been suspended and that it will catch up with those who mete violence on others during this period.
Kufikia sasa maambukizi yametangazwa katika kaunti 21 nchini, huku kaunti ya Nairobi ikiongoza ikifuatiwa na Mombasa. Awali Wizara ya Afya ilikadiria kwamba huenda kukawa na takriban maambukizi 5,000 kufikia katikati ya mwezi huu, lakini sasa wanapongeza hatua zilizochukuliwa na serikali kwa kudhibiti idadi hiyo, huku sasa wakitangaza mikakati zaidi itakayoanza kutekelezwa hapo kesho katika kuwapima wananchi katika maeneo yao ya makazi. Daniel Mule, NTV.